Kwaya Ufunuo, Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu, hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato External. Naamini ni mara yako ya kwanza kabisa tangu dunia kuumbwa kukanyaga mahali hapa. Wangapi ambao waliwahi kumuona mtumishi wa Mungu? Huenda popote pale. Mtumishi, na hata wao ni mara yao ya kwanza kukuona tangu dunia inaumbwa. Sasa kwa kuwa sote tu wageni na wasafiri wapitaji, basi imempendeza Bwana leo tufahamiane. Haleluya. Wangapi wanasema tunamkaribisha mtumishi aseme nasi jioni ya leo? Mtumishi anakaribisha. Kwa majina anaitwa Wisley Sadick. Yeye ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Buza. Wangapi waliokufika Buza? Huenda hata kwa kusikia tu basi. Buza, Buza. Basi Buza kuna kanisa la Mungu huko, na ndipo mtumishi wa Mungu anapoabudu. Lakini yeye anashughulika sana na tiba za binadamu na amebobea. Kwa hiyo kwa yule ambaye atahitaji ushauri wa magonjwa ya uzazi na changamoto mbalimbali, mtumishi wa Mungu yuko vizuri kwa mambo hayo. Kwa hiyo mtapona kimwili, mtapona kiroho. Na basi mtumishi wa Mungu, karibu sana. Na kwaya ambayo imetoa huduma ya uimbaji ni kwaya yetu ya kanisa, wao wanaitwa Ufunuo. Lakini kanisa hili lina kwaya mbili, kuna hii Ufunuo, lakini kuna ile nyingine inaitwa Genesis. Kwa hiyo tunakaribisha sana useme nasi jioni ya leo. Karibu.
Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Sasa nimeshangaa huyu amesema najua mambo ya afya wakati sijawahi kuongea naye juu ya hilo. Hakuna mtu amewahi kuniona mahala hapa kweli? Yaani hata Hope Channel hujawahi kuniona kweli? Kwa hiyo Hope Channel hamsikilize. Haya, hata redioni hujawahi kusikia hii sauti kweli? Hilo ni tatizo. Ninayo furaha kubwa jioni hii ya leo kuwa katika kanisa hili la External. Jamani, Mungu awabariki sana. Leo Bwana anaenda kunena nasi kwa namna ya pekee tena, na ninaamini baada ya ibada hii tutakiri ya kwamba tumekutana na Bwana. Basi tusimame, nisipoteze muda, nianze hotuba ya jioni ya leo. Fungua kitabu cha Matendo 12 mstari wa kwanza. Matendo 12 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa wapendwa. Akamuua Yakobo ndugu yake na Yohana. Kwa nini kanisa? Kwa upanga wapendwa. Neno la Bwana linasema, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake kanisa. Petro akakombolewa kutoka kwa gereza. Bwana asifiwe. Mstari wa 6 anasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wanalinda gereza kanisa. Mstari wa 7 unasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Minyororo yake kanisa ikamwanguka wapi? Hey, tuko pamoja wapendwa. Mstari wa 8 anasema malaika akamwambia jifunge, kavae vitu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia jivike na nguo zako kanisa, nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. 11 anasema hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. 12 anasema na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alikimbia mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yule akakaza sana, akasema ya kuwa ndivyo hivyo. Wakanena na malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia kanisa wakamuona, wakafanyaje? Baba wa mbinguni, ninapoyafafanua maneno ya uzima, sema nami, nami niseme na kanisa, kwa jina la Yesu, amen. Naweza kuketi. Kichwa cha somo la leo kinasema nguvu ya maombi katika msimu wa mateso. Wapendwa, nimesemaje? Nguvu ya maombi, the power of prayer. Nguvu ya maombi katika msimu wa nini kanisa? Wa mateso. Waliowahi kwenda Ulaya watakubaliana na mimi ya kwamba katika sayari hii dunia imegawanywa na mstari mkubwa ambao unaitwa equator. Na equator ni imaginary line, ni mstari wa kubuni, au kwa lugha nyingine ni mstari wa kufikirika ambao hauonekani. Sasa equator, ule mstari umeigawanya dunia katika sehemu mbili. Kwa hiyo tuna northern hemisphere alafu tuna southern hemisphere. Kwa lugha nyingine tuna sehemu ya juu ya dunia na kuna sehemu ya nini kanisa? Ya chini ya dunia. Sasa Ulaya pale Norway kuna misimu minne ya mwaka. Kuna misimu mingapi nimesema kanisa? Minne ya mwaka. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya maombi katika msimu wa mateso. Msimu wa kwanza pale Norway na mataifa mengi ya Ulaya ni msimu wa kuchipua. Huu ni msimu ambao kwa lugha ya kigeni unaweza ukasema spring. Katika huu msimu kanisa, mimea inachipua. Ngoja niwaambie, katika huu msimu mazingira Norway yanapendeza sana. Katika huu msimu maua yanachipua. Katika huu msimu bustani zinapendeza. Katika huu msimu nafaka zinatoa maua. Lakini jambo la pekee ni kwamba msimu huu wa kuchipua ni msimu ambao haudumu hata kidogo. Kwa hiyo huu msimu ambao unatokea chini ya mbingu, unakaa na unaonekana, maua yanapendeza, lakini baada ya muda huo msimu unapita. Na baada ya msimu huu kupita, Unafuata msimu wa pili wa kiangazi ambayo ni summer. Na huu msimu pale Norway ni msimu ambao wapendwa unatamanika kwa kila mtu. Wanajiografia ambao wanafuatilia watakubaliana na mimi ya kwamba bara la Ulaya ni bara ambalo lina baridi isiyo ya kawaida. Kwa hiyo huu msimu wa kiangazi wanajiandaa kuupokea. Ngoja niwaambie, nawasilisha kwenu ya kwamba Norway msimu wa kiangazi ukifika, wanaenda wananunua vinguo tu vya ndani. Jua linapowaka utawaona akina mama wanatembea njiani hawajavaa nguo. Ni msimu adhimu ambao kila mtu anautamani. Lakini tena wapendwa, msimu huu wa kiangazi Ulaya ni msimu muhimu sana, kwa sababu ndio ambao unasaidia mazao ya komaa. Yaani baada ya mazao kwenye spring kutengeneza maua na kuanza kukomaa, kiangazi kinapokuja mazao yanakomazwa. Lakini habari njema jioni ya leo ni kwamba msimu wa kiangazi ni furaha kwa watu wa Ulaya. Lakini baada ya msimu wa kiangazi unafuata msimu wa vuli, kwa lugha ya wageni unaitwa autumn. Msimu huu ni msimu ambao unakuja baada ya kiangazi. Msimu huu wapendwa, joto linaanza kupungua, lakini msimu huu wapendwa, miti hupuputisha majani, na miti inapopuputisha majani inapunguza matumizi ya maji. Msimu huu wa vuli. Lakini msimu ambao unafuata kanisa ni msimu mwingine ambao unaitwa winter. Winter ni msimu wa baridi isiyo ya kawaida. Yaani, ujue utakachoelewa kama unafuatilia hotuba ya jioni ya leo ni kwamba wakati wa kiangazi kuna mavazi ambayo wanavaa. Hello? Alafu wakati wa baridi ukija wanabadilisha mavazi, wanakwenda kununua mavazi ya baridi. Ngoja niwaambie, huu ni msimu ambao mimea mingi Ulaya inafariki. Huu ni msimu ambao vitu vingi vinaganda, na ninawaambia msimu huu barafu inashuka, na ni msimu ambao hata watoto wanaozaliwa wanafariki. Ni msimu ambao barafu inaposhuka hakuna sehemu ya kutembea. Ni msimu ambao watu wa Ulaya wanautumia kwa ajili ya kucheza michezo ya barafu. Ngojeni niwaambie wapendwa, hivi ndivyo maisha yalivyo. Maisha yana msimu. Kuna muda ambapo mambo yako ambayo unayafanya yanachipua. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kila kitu ambacho unakifanya unakiona kinakuwa, wapendwa. Kuna muda maisha yanaenda, kila kitu ambacho unafanya unaona kinafika to the apex. Yani kama ni shule mtu anapata degree, kama ni biashara inakuwa katika kiwango cha juu. Maisha ni msimu. Lakini nawasilisha kwenu jioni ya leo ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi kuna msimu mambo yanapuputika. Kuna msimu ambao mko nyumbani baba anaumwa, kuna msimu mko nyumbani mama anaumwa, hali yake haieleweki. Kuna msimu watoto wako shule hawafanyi vizuri, mambo yanapuputika. Wacheni niwaambie wapendwa, katika maisha kuna msimu ambao mambo yanaganda, kila unachofanya unaona hakieleweki. Kichwa cha somo kinasema muhimu wa maombi katika msimu wa mateso. Kanisa la mitume, naingia kwenye somo sasa. Kanisa la mitume wapendwa, limetoka katika kitabu cha Matendo 2 katika msimu wa kuchipua kanisa. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja nipungie, si kama nahubiri mwenyewe hapa. Kwa hiyo kanisa lilitoka katika msimu wa kuchipua wapendwa, na huu ni msimu ambao Roho ya Bwana iliwashukia mitume. Tunajua kwa siku moja wakabatizwa watu elfu ngapi kanisa? 3. Kwa hiyo kanisa likakuwa kanisa.
Kanisa likawa katika hali ambayo, wapendwa, ni shwari kabisa. Lakini ngojeni niwaambie, mitume wakafurahia hali ile, Petro wakajisikia faraja. Ngojeni niwaambie, akina Yohana walipobatizwa watu wengi, msimu wa kuchipua, wapendwa. Ngojeni niwaambie, yawezekana hamjanielewa. Msimu ule wa kuchipua kwa kanisa ulikuwa ni msimu ambao habari za wokovu zilienda duniani kote mpaka Tanzania. Jamani, Bwana asifiwe. Naona hamjaelewa. Soma kitabu cha Matendo 2, anasema ya kwamba Roho ya Bwana kanisa iliposhuka kwa mitume kanisa, watu wa Libya walikuwepo. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, watu wa Misri walikuwepo, Afrika ilikuwepo wakati ule. Kwa hiyo msimu ule habari za Yesu zilienda takriban mataifa yote ya dunia. Majira yakabadilika. Kanisa, majira yakafanyaje? Majira yakabadilika. Majira yakabadilika. Herode ambaye alikuwa ni gavana wa Yudea, kanisa nimesema gavana wa wapi? Wa Yudea. Herode huyo akataka kuwafurahisha watu wa Uyahudi kanisa, na alijaribio la kwanza kanisa ambalo alifanya Herode, akamtuma Sauli kwenda kumuua Stefano. Kwa hiyo Stefano akauawa na Herode chini ya Sauli. Matendo 12 hii anasema ya kwamba baada ya Stefano kuuawa kanisa, sikiliza neno la Bwana linasema ya kwamba baada ya Stefano kuuawa, wapendwa, Herode akaendelea kuwaua watu wa Mungu. Akaendelea kuwaua watu wa Mungu kanisa. Ngojeni niwaambie, Herode akaendelea kuwaua watu wa Mungu. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode, wapendwa, akamuua tena Yakobo. Hello. Sasa twende taratibu. Baada ya Stefano kuuawa, kanisa halikustuka hata kidogo. Wanaona bado wapo kwenye msimu wa kuchipua. Hello. Stefano amefariki, lakini bado kanisa halielewi, likanyamaza. Saa hii tena Yusufu anauawa, kanisa limefanyaje? Limenyamaza. Ujue katika maisha wapendwa, ninakuuliza swali, unasubiri mambo mangapi yafariki ndipo uamke? Mangapi unasubiri? Utakutana na leo washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaona kanisa hili ni kubwa, wanakuja watu 20 kanisani, hawaelewi bado kanisa limelala. Utakutana na kanisa leo, kuna watu wako hapa wanaume zao hawapo. Kuna watu wako hapa akina wake zao, watoto wao hawapo. Watu hawaelewi na kuuliza swali, I submit to us, unasubiri mambo mangapi yafariki? Kwa sababu Stefano ameuawa kanisa. Wapendwa, Yakobo naye amefanyaje? Amekufa. Kwa hiyo bado walikuwa hawaelewi, bado wanaona wako msimu wa kuchipua, bado wanaona wako majira ya amani. Lakini nina habari njema nawasilishwa kwenu ya kwamba Petro alipokamatwa, haleluya, jamani, Bwana asifiwe. Petro alipokamatwa, kanisa likajua ya kwamba tumeenda msimu wa namna gani mwingine. Wakajua ya kwamba msimu wa amani umepita, kanisa likaamka. Ngoja niwaambie watu wa external na wasilisha kwenu jioni ya leo, tumeenda msimu mwingine jamani, Bwana asifiwe. Tumeenda msimu mwingine. Watu wa external, amkeni katika usingizi. Hebu niseme, Yesu kanisa aliingia patakatifu pa patakatifu mwaka 1840 ngapi? Jamani, tuko pamoja? Sasa sikiliza unabii huu. Mwaka 1844 ndio mwanzo wa kanisa la Laodikia, ambao ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Na baada ya kanisa hilo hakuna kanisa lingine tena. Jamani, are we together church? Hakuna kanisa lingine. Na ndio maana nawaambia huu sio msimu wa kulala wapendwa. Mwaka 1844 ni mwaka ambao Yesu aliingia patakatifu. Kwa nini kanisa? Patakatifu. Nawasilisha kwenu, akitoka pale atasema imekwisha. Huu sio muda wa kulala kanisa. Naona hamjanielewa. Wakati wa zamani kuhani kanisa alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Kwa hiyo the point is, hata kama mwaka huu hujatengeneza mambo vizuri, mwakani ataingia tena. Na pale patakatifu kilichokuwa kinafanyika, mtu akitenda dhambi alikuwa anaenda na mwana kondoo au na ng'ombe au na njiwa, na yule mnyama anachinjwa pale chini, wanaweka beseni, damu inashuka wapendwa. Na yule ambaye ametenda dhambi ameweka mikono juu ya kichwa cha yule mnyama, na kwa kuamini hivyo ya kwamba damu imetoka, dhambi imetoka kwake kwenda kwa mnyama. Na wauliza swali, ingekuwa leo tunasamehewa kwa kutoa ng'ombe, ingekuwaje? Ingekuwaje? Ungekuwa umetoa ng'ombe wangapi sasa hivi? Achana na hiyo. Sasa pale patakatifu, kwa sababu ya hiyo process inayofanyika mwaka mzima, palikuwa panachafuliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuhani mwezi wa saba alikuwa anaingia mara moja patakatifu pa patakatifu na mbuzi hao wapendwa wawili, mbuzi wa Bwana na mbuzi wa Azazeli. Na akiingia kule ndani kanisa, mbuzi wa Bwana anachinjwa, na anapochinjwa ile damu inamwagwa kwenye yule mbuzi wa Azazeli, anaachiwa aende jangwani akafe. Ngoja niwaambie, sasa hivi mbuzi wa Bwana ameingia tena patakatifu. Haleluya! Ameingia tena patakatifu, anaomba. Kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na kila mwaka anaingia, lakini mara hii kuhani ameingia, na ameingia mwaka 1844 mpaka sasa ni miaka 179 imepita, na nawaambia akitoka imekwisha. Amkeni, acheni kulala. This is not a time of slumbering kanisa. Haya, mimi nimewaambia. Kwa hiyo turudi kwenye point kanisa, ninapoelekea kuhitimisha wasilisho hili la jioni hii ya leo. Kwa hiyo kanisa, baada ya Stefano na Yakobo kukamatwa, kanisa likaamka. Jamani, Bwana asifiwe. Wakaamka, wakajua ya kwamba mambo yamebadilika, wakaona ya kwamba hawapo kwenye ule msimu tena wa nyuma. Kanisa likaamka likasali. Haleluya kanisa. Ngojeni niwaambie kanisa. Kanisa likaamka likaanza kusali. Ujue, ngoja nikwambie, huenda kuna mtindo ambao umeanza nao Januari, sasa hivi haufai, majira yamebadilika. Huenda kuna mtindo ulikuwa nao Machi. Sikiliza nikwambie, this is another episode kanisa. Amkeni katika usingizi jamani, Bwana asifiwe. Msimu ule Petro akiwa gerezani, haikuwezekana Petro atoke gerezani. Ngojeni niwaambie, nafupisha. Petro gerezani alilindwa na majemedari 16. Jamani, Bwana asifiwe. 16 wanamlinda, lakini kanisa likaamka, wakaomba. Ngoja nikwambie, moja, hali aliyokuwa nayo Petro gerezani, alikuwa hana nguo, hana viatu, ana minyororo mkononi mwake, na muda wa kuuawa kwake ulikuwa unakaribia.
Petro huyo. Kanisa, wakati huo ndipo malaika alipokuja. Haleluya kanisa. Lakini nawasilisha kwenu, malaika alikuja baada ya kanisa huko kuomba. Haleluya wapendwa. Ngojeni niwaambie, kanisa linapokutanika pamoja, mbingu zinafunguka. Na hilo ndilo neno la Bwana. Msiache kuja kusali. Haleluya kanisa. Msiache kuja kuomba. Msiache kuja kusali. Baada ya maombi ya kanisa kufika mbinguni, malaika akashuka akamgusa Petro. Ujue hili ndilo hitaji langu. Kuna watu wako hapa lakini watoto wao wana tabia mbaya. Kuna watu wako hapa ndugu zao hawawaelewi. Ngoja nikuambie, kanisa likiomba, ndugu zetu huko wanatumiwa malaika. Bwana asifiwe. Pray until something happen. Naomba mpaka kitu fulani kitokee. Malaika akiwa amemtangulia Petro, wakapita lango la kwanza lina walinzi wanne. Haleluya kanisa. Wakapita lango la pili lina walinzi wanne. Bwana asifiwe. Wakapita lango la tatu lina walinzi wanne. Haleluya. Ni furaha kiasi gani kutembea na viumbe kutoka mbinguni. Hamjasoma Daudi anasema malaika wa Bwana hufanya kituo. Haleluya. Si akwambie ombi langu jioni ya leo, malaika wa Bwana wafanye kituo katika moyo wako.
Amen. Amen.
Unapotembea na Bwana unapita katikati ya adui zako. Haleluya kanisa. That's the principle. Tembea mwenyewe uone. Hupiti avae. Jamani, Bwana asifiwe. Tembea na Bwana utapita katikati ya adui zako. Haleluya. Wala hakuna haja ya kupita vichochoroni ukitembea na Bwana. Hakuna haja. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna haja ya kupita vichochoroni. Sasa sikia hii, namaliza. Petro kanisa anaona ameshikwa na kwanza, mzee ameamshwa na malaika, anatembea na malaika, lakini anaona kama vile yuko kwenye maono. Hello, kumbuka ya kwamba malaika wa Bwana alimtokea Petro akiwa juu ya dari, akaletewa lile shuka lenye kila kitu. Ni maono, si ndio hivyo? Kwa hiyo Petro ana uzoefu na maono. Kwa hiyo leo tena anapomuona malaika anasema ni kile kile cha juzi, nipo kwenye maono.
Yes. Yes.
Hey, haleluya kanisa. Natamani mmoja atendewe kitu na Bwana hapa mpaka aseme au niko kwenye ndoto.
Ni maono.
Haleluya.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Petro tena anasema au nipo kwenye maono, lakini ngojeni niwaambie, baada ya muda Petro akaona ya kwamba Bwana alimtumia malaika zake. Haleluya wapendwa. Ngojeni niwaambie watu wa external, nawasilisha kwenu. Petro akafika mlangoni akagonga. Alipogonga kijakazi, mwambie mwenzio kijakazi.
Kijakazi.
Jamani, vijakazi waheshimiwe. Haleluya.
Amen.
Msiwatese vijakazi. Bwana asifiwe. Alipogonga kanisa, kijakazi akasikia sauti yake. Aliposikia ile sauti, kwa furaha akashindwa kufungua mlango.
Yes.
Hivi unaona ni imani kiasi gani kale kabinti kalikokuwa nayo? Unajua kaka binti mzee nakafananisha na kale kabinti katika nyumba ya Naamani kalikomwambia, lakini huko kwetu haya mambo yanapona.
Yes.
Haleluya, the great faith.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa sikia hii, namaliza hubiri. Alipogonga kijakazi aliposikia, sikia hii, Mungu akikutendea watu watasikia. Haleluya, that's the principle. Kijakazi aliposikia akaenda. Mzee, unaisikia hiyo? Alipoenda akawaambia, lakini Petro amekuja. Mwambie mwenzio Petro amekuja.
Petro amekuja.
Sikia jibu la wale watu. Wakamwambia, una wazimu. Hivi mumeielewa hiyo? Kanisa.
Kumbuka, hao ni watu wako kanisani wanaomba ili Petro atoke wapi? Gerezani. Wanaambiwa Petro ametoka, wanamwambia una wazimu wewe. Ujue ninajaribu kupiga picha, huenda kale kabinti kalizabwa kofi, kanaambiwa tuko kwenye maombi unaleta mchezo, tuko kwenye maombi unaleta mchezo. Ujue hata hapa kuna watu ambao leo tutaomba wasio na watoto wazae hapa, tutaomba wasio na kazi wapate kazi, lakini wamekata tamaa. Wanaposikia nikisema hivyo wanasema hako kavulana kana wazimu. Mbona huu ni mwaka wa 10, shida yangu ni hii haijaisha. Jamani, haleluya. Sasa sikia nikwambie, wale watu waliosema wana wazimu, sawa? Kumbuka Herode, plani ilikuwa ni kuwaua watu wote wa kanisa hilo.
Amen.
Kwa hiyo waliposikia wenye imani na wasio na imani wakaenda kanisani. Hivi mmeelewa hii? Sikia kwambia, hata kama hujisikii kwenda kanisani, njoo tu kanisani. Haleluya. Maombi ya wenye imani yatakuponya. Jamani, Bwana asifiwe. Wale watu waliomwambia una wazimu ni kundi la watu ambao waliposikia, yani walibebwa, hakuna namna, twendeni tukaombe, wakaja kanisani. Kwa hiyo bado imani yao ni haba, wamekata tamaa, wanasema liwalo na liwe. Kilatini tunasema cheo kana kioke. Jamani, Bwana asifiwe. Liwalo na lifanyaje? Nina habari njema hii ya kwamba maombi ya mtoto mwenye imani yanaweza kuiponya familia yake. Ijapokuwa huenda baba haamini, mama haamini, watoto hawaamini, mumeo haamini, usiache kuomba. Haleluya kanisa. Mwisho niseme ya kwamba binti alipopaza sauti ya kwamba nimemsikia Petro amekuja. Unajua hili fungu linasema imani, imani ni hakika, bayana ya mambo yasiyoonekana. Anaambia nimemsikia Petro.
Naam.
Wale watu wakasikia Petro anazidi kugonga. Haleluya kanisa. Ruhusu Yesu agonge katika moyo wako. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, walipofungua wakamwona Petro.
Amina.
Jioni hii ya leo unapitia kitu gani ambacho unaona ya kwamba ni kigumu sana, hakiwezekani? Ni kitu gani unachopitia? Ngoja nikwambie, huenda kuna vitu vimeanza kuganda kama msimu wa winter nilivyoanza kueleza. Huenda kuna vitu katika maisha yako vimeanza kupuputika. Sikiliza nikwambie, msimu umebadilika.
Amen.
Chukua hatua.
Amen. Amen.
Hey, muda umeenda, namaliza. Sikia niwaambie watu wa extend, amkeni katika usingizi. Hebu nitoe huu mfano mmoja mzee.
Karibu.
Wakati wa Sodoma na Gomora walikuwa wanaoana jinsia moja, na wakati wa Nuhu, si mnalijua hilo? Mungu akasema kitabu cha Mwanzo, huenda hili jambo sio kweli, na tushuke tukaangalie. Sikia niwaambie, watu wanapooana jinsia moja, mbingu inashuka. Tuko mwisho wa wakati, kanisa halielewi. Papa amesema Biblia ime expire, si mnaijua hiyo? Alafu ujue ukifikiria kuna logic eti. Profesa anasoma kitabu kilichoandikwa na mvuvi, how come?
Haiwezekani.
Eti inakuja hivi.
Haiji.
Madaktari leo wanasoma kitabu cha watoza ushuru, wameandika watoza ushuru, unanipa nisome. Kwa hiyo anasema hili neno lime expire. Ngoja niwaambie, hiyo ni kelele. Inasema Bwana yu karibu.
Yes.
Tunapoenda kuomba sasa, niwaambie visa hivi viwili. Mzee ameniuliza ilikuwaje nikaitwa Wisley. Baba yangu alimuoa mama binti mzuri kabisa anaitwa Ana mwaka 1985, sikuwepo. Sasa yule baba alisoma mpaka kidato cha 4 pale Hedaru. Baada ya hapo akaandika barua pale Usariva, chuo kikuu cha Arusha, TASI, I mean University of Arusha. Akaandika ya kwamba aende kusoma teolojia kanisa.
Akaambiwa aende na ada shilingi 18,000 miaka hiyo. Yule baba akakosa hiyo pesa. Kama umenielewa nipungie. 18,000. Alipokosa ile hela, mzee akaamua kuoa binti anaitwa Ana. Alipomuoa Ana akamwambia binti, nilitaka kusoma teolojia lakini nikashindwa. Kwa hiyo unizalie kijana wa kiume aitwe Wisley akasome teolojia ambayo nilishindwa kufanya.
Okay.
Mtoto mmoja tu. Ngoja niwaambie kanisa, plani ya baba ni mtoto mwangapi nimesema?
Mmoja.
Mmoja basi. Akazaliwa mtoto wa kwanza. Hiki kisa hata juzi nilisema Hope Channel, kipindi cha Mkono wa Bwana. Akazaliwa mtoto wa kwanza anaitwa Esther. Alipozaliwa Esther, baba akamwambia mama, umeharibu plani yangu wewe mwanamke. Umeharibu plani yangu. Haya sio makubaliano yetu.
Yes.
Tumepatana kuoa unizalie kijana, unazaa kabinti.
Yeah.
Ule mgogoro ukaisha. Baada ya muda mama akazaa mtoto wa pili, ni mwanamke. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa mwingine, mgogoro kanisa unapanda.
Yes.
Nakumbuka watoto wanaozaliwa hawana majina, wanapewa majina siku wanayozaliwa kwa sababu jina limeandikwa Wisley Sadick. Mama akachukua mimba ya tatu kanisa. Akazaliwa binti anaitwa Victoria tena. Baba akamwambia mama, kwa mara hii hautalala hapa kwangu, utaenda kwenu. Baadaye baba akamwambia mama, nakupa nafasi kwa mara ya mwisho.
Ya nne.
Mwambie mwenzio, nakupa nafasi kwa mara ya mwisho.
Nakupa nafasi kwa mara ya mwisho.
Mama akabeba mimba nyingine ya nne, akazaliwa binti anaitwa Judith. Mtoto anapozaliwa kanisa, mgogoro unafanyaje?
Unapanda.
Ujue katika maisha kuna wakati tunapanga kufanya mambo fulani, lakini unachopanga hakitokei.
Yes.
Rafiki, usikate tamaa.
Amen.
Haleluya kanisa. Nimewahi kukutana na wanafunzi. Kuna rafiki yangu mmoja nilimaliza naye karibia miaka 9 iliyopita kidato cha 4. Mwaka huu ndio ameenda kidato cha 5. Yeye ndio amefaulu, kwa amefanya nekta 9. Usikate tamaa. Haleluya.
Amen. Amen.
Baba akamwambia mama, tunajaribu kwa mara ya mwisho ya 5.
Ya tano hiyo.
Hii ikishindikana sikutane. Nakumbuka baba aliwaambia watu, nataka mtoto mmoja tu mwanamume. Kwa mawifi wameanza kusema huyu wifi huyu hata hazai mwanaume huyu. Akazaliwa mtoto mwingine tena ni mwanamke anaitwa Elena. Ni wangapi huyo kanisa?
Watano.
Watano. Baada ya hapo baba yangu ananiambia, akinisimulia kisa hiki, akagundua tatizo halipo kwa mama. Haleluya.
Amen.
Tatizo ni kwamba ana mipango lakini hajaongea na mwenye watoto kanisa.
Amen.
Ndipo ambapo alienda kanisa linaitwa Mshewa, sehemu aliyokuwa anaimbisha, akapiga magoti akamwambia Mungu, ninajaribu kwa mara hii tu, haleluya, azaliwe mtoto wa kiume. Jamani, nikazaliwa. Bwana asifiwe.
Yes.
Maombi yanafanya watoto wazaliwe.
Amen. Amen.
Baada ya hapo yule baba akasasa akafulana kata kake yenyewe hajaongea na mwenye watoto. Mama akabeba mimba tena, kakazaliwa kasichana, akasema it is enough. Ujue hicho sicho ninachosema. Ninachosema hakuna neno gumu la kumshinda nani kanisa. Dumuni katika maombi. Mzee, nimeona mna mkakati mkubwa hapa wa kufungua kanisa, very powerful, wa kujenga hili jengo ni la kisasa. Mungu awabariki. Mzee alipokuwa ananionyesha ofisi nikakumbuka kitabu kimoja kinaitwa Maombi na Maombezi, kimeandikwa na Daktari Dr. Haigi Msoka. Daktari anasema kanisa lilijengwa hivi zuri kabisa wapendwa. Lilipojengwa hapo mbele ya kanisa kulikuwa na mlima kama hilo kanisa, kama hilo jengo hapo. Kwa hiyo hakuna hata sehemu ya kupaki magari. Ujue nimeona hapa watu hapa kama wana magari sio wanapaki wapi. Ngoja niwaambie kisa hiki, hakuna sehemu ya kupaki magari kwa sababu huo ni mlima, huu uwanja wa milioni 360 huu.
Amen.
Ni mlima huo. Mchungaji akawaambia neno linasema Lolote mnaloomba kwa imani mnapokea. Haleluya. Kwa akawaambia kesho Jumapili kanisa muje tuombe.
Yes.
Kanisa likasema sawa, sisi ni Wasabato, lakini unajua tusimjaribu Mungu jamani. Ndio tuombe mlima uondoke. Huu sabato mwingine, huu ni ufarisayo huu jamani. Hata kama sawa ni kuomba, ndio tuombe mpaka kwenye milima jamani. Huu ni upagani, huu ni usabato uliozidi huu. Kanisa lilikuwa limejaa, katangazo likitolewa. Kesho wakaja watu 8. Kanisa watu wangapi?
Watu nane.
Watu 8 walipofika kanisani, mchungaji akawaambia mlima utaondoka. Wakaomba mpaka saa 4 mchana, mlima bado upo. Katika mambo mengine katika maisha yanahitaji subira. Haleluya. Saa 8 bado mlima upo. Saa 12 mlima upo, una miti inapepea. Mchungaji akawaambia kwa imani mlima umeondoka. Umeondoka wapi na bado upo tunauona? Wale washiriki wakiwa wanarudi nyumbani na waona kama vile wanatafuta njia watu wasiwaone, kwa sababu hiyo ndiyo mada ya wiki wa Sabato, walioomba mlima ufanyaje? Uhame. Ngojeni waambie, wiki ya kwanza ikapita mlima uko pale pale mzee. Wiki ya pili ikapita mlima uko pale pale. Wiki ya tatu akaja mkandarasi. Haleluya kanisa.
Amen.
Akija anamwambia mchungaji, tuuzie huu mlima, tumeona unafaa, tumefanya reconnaissance survey, tumeona unafaa kutengeneza kifusi cha barabara.
Yes.
Watu wa external, mwezi mmoja mbeleni mlima ukawa umehama. Haleluya. Biblia inaposema mkiambia milima iondoke inaondoka, ni kweli, sio yani sio kitu cha kufikirika, is a fact kanisa.
Mm. Mm.
Tusiyatafasiri maandiko vibaya. Usiwe na jambo ambalo unamwekea Mungu limit. Ngoja niwaambie, maombi yetu hayajibiwi kwa sababu tunaona tatizo ni kubwa zaidi ya Mungu. Hatuna teolojia ya namna hiyo.
Yes.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Simameni tuombe.
Amen.
Kanisa, kanisa, mbona hamuitiki? Nimalize na hili. Tulianza kidato cha kwanza wanafunzi 82. Hello?
Yes.
Tukamaliza form 4 wanafunzi 60. Hello?
Yes.
Alafu nilianza kuhubiri mimi nikiwa mtoto wa miaka 8. Kwa hiyo my father alinikuza katika mtazamo ya kwamba aliniambia mtu anayemtumikia Bwana Mungu hamwachi. Kumbuka ndio sababu iliyofanya nizaliwe, usisahau. Kwa baba miaka 8 nilianza kuhubiri.
Eh.
Kwa nikasoma nikafika kidato cha 4, wanafunzi 60 tukamaliza. Waliofaulu kwenda kidato cha 5 kanisa ni wanafunzi 4.
Mm.
Wavulana watatu na msichana huyo.
Mmoja.
Hao wavulana watatu, mmoja anaitwa Zefania, wa pili anaitwa Togolani, watatu anaitwa Herieli.
Mm.
Mimi sipo. Nikamwambia Mungu, kwani darasa umenitia aibu Mungu wangu? Nitahubirije tena ya kwamba upo and you are powerful God?
Mm.
Ngoja niwaambie. Ngaambiwa faulu wavulana wangapi nimesema?
Watatu.
Na msichana huyo. Huyo msichana ni nani haijulikani ni nani.
Mmoja.
Baada ya hapo nikakumbuka, hivi baba si aliomba nikazaliwa?
Mm.
Saa 9 hiyo.
Mm.
Saa 10.
Mm.
Saa 12 nikapata wazo, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, huyo msichana ambaye haijulikani ni nani, naomba awe ni mimi.
Eh.
Kanisa nawasilisha kwenu saa 5 usiku.
Ndio.
Nikafaulu kwenda kidato cha 5. Haleluya. Yule kipofu anaulizwa imekuwaje?
Mimi sijui.
Anasema mimi ninachojua ninaona. Haleluya. Imekuwaje? Imetendekaje?
Mimi sijui.
Is out of my concern.
Yes.
Sijui hilo. Haleluya kanisa.
Yes. Amen.
Natamani Mungu amtendee mtu kitu hapa ambacho watu walimkatia tamaa, ili akiulizwa aseme ilikuwaje, mimi sijui.
Amen.
Ninachojua Mungu amenipa kuona. Leo tutaombewa na watoto. Ujue watoto nao Mungu anawasikia.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Watoto wawili wanaojua kuomba hapa, wala mimi siwaambii waombe nini. Kama kuna watoto wawili hapa wanajua kuomba, waje hapa waombee hawa watu. Na hawa watoto wanapoomba, na wewe omba katika moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe.
Njoo simama hapo.
Mwambie Mungu unachohitaji.
Simama hapo.
Mwambie Mungu unachohitaji.
Mungu ni mwaminifu, atakutendea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msifanyaje kanisa, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na washauri watumieni watoto kuliombea kanisa, Bwana atawafanyia mambo makubwa. Nimesema wawili, amekuja mmoja. Jamani dada, mbona unaonekana unajua kuomba kabisa wewe? Kwa hiyo hawa watoto wanatuombea, tupige magoti. Yale maombi ya dakika 10 leo hayapo. Bwana asifiwe. Wanatuombea hawa kwa imani, tunaamini Mungu atasikia. Bwana asifiwe sana. Wataanza dada, afu huyo atafuata.
Saidie mama zao wanapokwenda kusaidia baba zao wanapokuwa na kazi zao, saidie ndugu marafiki wanapokuwa na kazi zao. Tubariki na uongoze, tumetuomba bila Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Mungu tunaomba kufanya ibada kwa jina la Yesu, amina.
Baba na Mungu wangu, maombi ya watoto hawa yasikie. Mimi ni mwanadamu nisiyejua mahitaji ya watoto wako, lakini kwa kuwa wewe unajua kusoma ndani ya moyo, ikiwa kuna mtu anakuomba umsamehe dhambi, msamehe Mungu wa mbinguni. Ikiwa kuna mtu anakuomba umpatie afya bora, mpatie Mungu wa mbinguni. Ikiwa kuna mtu anakuomba baraka ya kiuchumi, mpatie. Ikiwa kuna mtu anakuomba jambo lolote, Baba yangu na Mungu wangu, wasikie watoto wako. Kanisa hili ambalo lina mipango mikubwa ya ujenzi, huu ni mlima, hatujui ya kwamba utaondokaje, lakini kwa mamlaka ya jina lako ninatamka mlima huo uondoke sasa, ili jina lako litukuzwe. Tupatie nafasi nyingine tena ya kusikia neno lako, katika jina lake Yesu nimeomba, amen. Mungu awabariki sana. Ikiwa utahitaji nakala ya hubiri la leo, nimempatia mzee hapo, unaweza ukatoa kopi na kusoma.
Bwana ni mwema na wakati wote.